Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, wa Tanzania wameweza kufunguka maoni yao mbalimbali kuhusiana na hii issue ya Amina Rikesh kumtaka Diamond Platnumz aweze kuomba msamaha hadharani kwa kile kitu ambacho aliweza kukiandika cha kudai kwamba yeye pamoja na Amina Rikesh wameshatoka kimapenzi. Unaona bwana, na tafasiri ya kile ambacho aliweza kukiandika kipindi anarushiana maneno na ALIKIBA. Hapo Diamond Platnumz alisema kwamba Malkia na hunizidi kwa chochote, ambapo sasa alikuwa anamwambia ALIKIBA kwamba hunizidi kwa chochote, kwa lolote lile, iwe kipesa, kiuwekezaji, streams mitandaoni, muziki kuuza, shows mbalimbali, music video kali, audio kali, unizidi kwa lolote. Hata mademu anasema nadhani na habari yangu na Amina Rikesh unayo. Sasa hakutaja Amina Rikesh, alitaja kwamba nadhani habari yangu na Amina unayo, najua na habari yangu na Amina unayo. Kwa hiyo watu hapa wamekuja na kuanza kufunguka baada ya Amina Rikesh bwana kuwa amemfuata mwanasheria wake na kutoa siku 7 kwenda kwa Diamond Platnumz aombe msamaha kwa kauli yake. Lakini watu wanasema kwamba, wabongo wanasema kwamba Amina hawezi kushinda hiyo kesi kwa sababu Diamond Platnumz kwanza hakuwa anaandika ujumbe kwenda kwa ALIKIBA, alikuwa anaandika ujumbe kwenda kwa Malkia. Sasa Malkia ni nani? Lakini pia alitaja kwamba habari yangu na Amina unayo. Sasa Amina wapo wengi sana. Ni nani huyu ambaye Diamond Platnumz alimmaanisha? Kwa hiyo watu wanasema kwamba kwa namna yoyote ile hawezi kushinda Amina Rikesh. Lakini Amina katoa siku 7 na kama Diamond Platnumz asipofanya hivyo basi wakutane mahakamani. Huyu akaja akasema kiki za Diamond Platnumz zinafuatwa tu jamani, anazitenga zinakuja zenyewe kwa muda usiojulikana. Anasema msiseme kuna nyimbo inazimwa kwanza, nyimbo gani labda. Huyu akaja akasema najua nimetoka kukujibu mida jiko kwenye jamani sijui ameandika nini huyo. Kwa sababu kwamba hakuna watu hawataona mbingu kama mawakili. Anaona kabisa hii kesi haina kichwa wala miguu wala sehemu za siri. Yaani eti anaona kesi haina kichwa wala miguu wala sehemu za siri, ila fresh tu anaamua kupiga hela. Huyu akaja akasema kumbe alimaanisha Amina huyu au yeye tu ndo nahisi anajihisi kwamba ni Amina. Mimi sijui sheria ila hapo hamna kesi. Kwa sababu kwamba first huo ni mtego kwa Big, ili akiomba ndo anakuwa amethibitisha kuwa ni kweli alimlenga Amina huyu. Second, wapi alitaja ubini wake tena kwa majina matatu? Jibu baki nalo. Third, ni kweli kuwa jina Amina lina usajili kama wa kauli kwamba je, ni kweli kuwa jina Amina lina usajili kama wa kauli mbiu? Tatu, kusema hii ni yangu kama jibu ni nomino ambayo kila mtu ana haki nayo, basi Bi Amina huyu hana chake. Hapa naona ameandika vizuri lakini kwa mwishoni kidogo amechanganya. Kwa sababu kwamba wanasheria wa Diamond Platnumz wamejibu hapo kuwa kila Amina akisema aombwe msamaha, kina Amina ni wangapi duniani watataka kuombwa msamaha? Pia akaja akasema kumbe ni Amina huyu ndio aliyeongelewa au amejishtukia tu mwenyewe. Diamond Platnumz akiomba radhi na badilisha jinsia. Save hii comment. Mwingine pia akaja akasema kwamba alikuwa anarusha kijembe kwa Malkia, sio ALIKIBA, na Amina aliyomaanishwa hapo sio yeye. Kwa sababu kwamba je, Diamond Platnumz akisema kwamba alikuwa anasema Mario mama Amina. Mwingine pia akaja akasema hii barua inasemaje jamani, niambieni basi. Kwa sababu kwamba jamani Amini mdogo wangu, kwamba jamani Amina mdogo wangu, mimi mbona kesi ya kijinga hivi siwezi kuifanya. Mwingine pia akaja akasema jamani tunaomba na ile posti tujikumbushie. Hii kesi mbona kama nyepesi sana hivi. Mtu alisema Amina, hajasema Amina gani? Bwana we, hebu atuache. Kwa sababu kwamba kabisa kisa tu alitumia neno Amina, ila litapita, bora hata angetumia jina lingine. Ila hilo lilimjia kwa akili haraka haraka kaka yetu. Kwa sababu kwamba Amina mbona kama unajichanganya, kwani Diamond Platnumz kataja Amina gani jamani? Amina bini fulani nani?
Au kusema Amina tu jamani ni kosa. Amina anataka kutrendi. Kwa sababu kwamba hakuna kitu kinamshinda, kwamba hakuna kitu kinanishinda kama kusoma kurasa za Kiingereza. Ingelikuwa peji zote hizo kaposti Mange Kimambi anamchamba mtu ningenunua miwani, lakini huu ni ujinga siwezi. Kwa mwingine pia akaja akasema kwamba ai, hawa mawakili hawana tofauti na Harmonize. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama umeona toto gonga like hapa. Mwingine pia akaja akasema hamna kesi za aina hiyo basi. Hakuna kesi za aina hiyo bwana. Hata Amina wa Mbagala aende mahakamani basi. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu dada na wanasheria wake ni wajinga na kisheria wameshashindwa kabisa, sababu ile post ya Diamond Platnumz aliita Amina na Amina wako wengi sana, na pia haikuwekwa wazi kisheria kuwa ile post ilimlenga Alikiba. Matahira kabisa. Kwa sababu kwamba Alikiba nyoka mbele sana. Ana maana gani huyo? Anasema kwamba Alikiba nyoka mbaya sana. Yeye anamsukuma mke wake kimya kimya, eti unataka ni kurudie vipi pindi ushalala na Diamond Platnumz? Kama si kweli basi mpeleke kwenye vyombo vya dola, ndo tuelewane. Anasema mtu msiri sana kwamba mtu msiri na mkimya, poa sana. Unaona bwana. Huyu hapa anasema kwamba Alikiba amemwambia Amina Rikesh kwamba anataka nikurudia wakati umeshalala na Diamond Platnumz. Okay. Kwa sababu kwamba sikiliza jibu la Diamond Platnumz atakavyomjibu huyo Amina Rikesh. Kwa sababu kwamba aliyesoma aseme kimeandikwa nini jamani. Yeye akaja akasema Diamond Platnumz mwezi wa 7 anatukanwa sana ise. Mara mbidogi wa kazi tena huyo mwingine. Anasema mwacheni jamani. Huyo akaja akasema kuna nyimbo iliimbwa Mama Amina, mbona hajasema akaombwe msamaha kwani wamemuimba mamake? Anasema kwamba Mondi kokote ulipo usikubali, sema nilikuwa na maanisha nyimbo ya Mama Amina.